Karibu sana katika somo la saikolojia, zifahamu tabia za watu, yaani makundi mbalimbali. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Ni kwamba utafiti wa wataalamu wa saikolojia unaonyesha kuwa sanguini wana uwezo wa kawaida, wamejaliwa kuwa na sifa mbalimbali. Kundi la watu sanguini ni tunawapata wasanii, waigizaji, watu comedian, watu kama kina Joti, akina Masanja, akina nani nani, wote wote ni waigizaji ambao basi wanatoka katika kundi hili, akina Eriki wa Kenya huko basi na wengine wengine. Kwa hiyo ni wacheshi sana hawa, wana tabia zao, zifahamu tabia za wasanii au watu wa kundi hili sanguine, kwamba ni wacheshi sana, ni watu wanaopenda kuumua mazungumzo, wanaumua mazungumzo. Ni watu walio na maneno mengi na wasiopumzika kuongea. Wao wanapenda kuongea, wanajisikia raha sana pale wanapokuwa wakiongea na watu wengine wakiwasikiliza. Hii ndio kundi la watu wa kundi la sanguine, wenye tabia za sanguine. Lakini wanapenda kuanika mambo yao binafsi mbele ya wengine. Ndio kazi kama hizo za wasanii na wengine. Waigizaji wa kuchekesha wengi ni wa kutoka katika kundi hili. Kama nilivyotaja baadhi ya watu. Wanapenda sana kujisifu na kujikweza. Wanapenda sana kusifiwa hata kwa mambo ambayo hayana uhalisia. Wanataka sana kuonekana mbele ya watu kwa kila jambo wanalolifanya. Wana vipaji vingi vizuri, lakini wanahitaji kusifiwa na kuhamasishwa, ndipo huvionyesha kwa uhakika kundi hili. Lakini wana hisia za zimamoto, mfano wanahamasika haraka na kusahau haraka. Kukitokea ajali huwa watu wa kwanza kujitokeza eneo la tukio na kuanza kutoa msaada, lakini akiondoka pale anasahau kila kitu, hata kama ametumwa kitu fulani cha kufanya. Muda wote wako nadhifu, ni wakereketwa wa masuala ya usafi na unadhifu, wasafi. Wana kiherehere na kukurupuka sana, wagumu wa kuelewa na wepesi kusahau. Ni vigeugeu, wanabadilika badilika katika tabia zao. Wana uwezo wa kuigiza tabia zisizo za kiuhalisia na watu wasiowajua wasiwagundue. Wanashawishika haraka sana kupokea mambo mapya, lakini si rahisi kuyaacha. Ni wabunifu, wana ushawishi mkubwa sana katika jamii na wanapendwa sana katika jamii. Wasichana wa kundi hili si rahisi kurubuniwa kimapenzi kwa ushawishi wa maneno, kwa sababu na wao wana maneno mengi, na kama ni wanaume wana mvuto sana wa kuwavutia watu. Ni kundi linaloathiriwa sana na mahusiano ya kimapenzi, love affairs. Ni kawaida kumkuta sanguine akiwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Inasemekana kutokana na maneno yao mengi, tabia za wavulana na wanaume wa kundi hili huwashawishi wasichana kirahisi bila kutumia nguvu nyingi. Wapo kwenye jamii hukubalika sana, hasa kutokana na ucheshi wao na ukarimu walionao. Wanapenda sana kuwasaidia watu ingawa ni kwa kujionesha. Ni wahamasishaji wakubwa na wenye ushawishi, wenye kukubalika kirahisi. Na kama ni wainjilisti, wengi wanatoka katika kundi hili. Wengi wana karama za kuhubiri kwa mvuto na ushawishi wa pekee, au wenye mahubiri ya kuwavutia watu. Wanajiamini sana kwa maneno, lakini kwa vitendo ni waoga. Hawaumii wanapokosolewa ama wanaposhindwa jambo. Wanapenda kufanya mambo mapya na kujiboresha zaidi, kujitofautisha na wengine. Wanapenda kujaribu kila jambo linalokuja mbele yao. Wanaamini kuwa wao ndio watu bora kuliko wengine. Wanapenda sana kusimulia mambo ya wengine. Hawana aibu hata mbele ya watu wasiowafahamu wala kuwazoea. Wanaume wa kundi hili huamini kuwa walizaliwa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Ni watu wasiojua namna kupanga na kuimudu budget kwa ustadi. Wanaweza kuwa na mipango mingi. Ni wazuri katika kusifia, mfano wanazikubali kazi za wengine kirahisi na kwa dhati. Ni kundi lenye marafiki wengi kutokana na porojo na hivyo kuwa maarufu na kupendwa sana katika jamii. Wanapenda kusikiliza na kusoma vitu ambavyo havina uchambuzi kwa kina. Mfano Petro mtume wa Biblia alipenda kujaribu kila kitu. Alipomwona Yesu anatembea juu ya maji alitaka na yeye kufanya hivyo.
Alipenda kufahamu kila kitu, aliuliza habari za siku za mwisho. Alipenda kujionyesha kuwa ni jasiri, aliahidi kuteswa akiwa na Yesu. Alikuwa ni mwoga sana, alimkana Yesu mara tatu kwa kuhofia kuteswa na Wayahudi. Alikuwa ni mwinjilisti wa kutoaminiwa, alihubiri siku ya Pentekoste. Alikuwa ni mwepesi wa kukubali pindi anapokosolewa. Basi subscribe, share, comment.